Tumerejea tena, hii ni recap. Frederick Bundala Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald. Diamond. Haya, tumerejea tena, hii ni recap. Frederick Bundala Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald. Vanessa Mdee yupo Marekani kama kawaida na amekuwepo kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nikipita kwenye comments, SNS na wapi kuhusiana na ile story ya kwamba Rais Trump Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimetajwa katika listi yake ya zile ambazo zitawekewa vikwazo vya travel ban, ambapo itakuwa ni ngumu kweli kwenda Marekani, japo hiyo ni list ambayo si official.
Yeah. Yeah. Yeah.
Selfish, yeah.
Wiki ijayo kuanzia Jumatatu wanaweza wakatoa official list ya hizo nchi 7 ambazo zitapigwa kufuli kwamba kusafiri kwenda Marekani itakuwa ni issue.
Mm. Yes,
Tuombe Mungu Tanzania isiwemo. Sawa, watu wanampa pole Vanessa, sio pole Vanessa.
mm.
Nini? Amesema kwamba atakuwa kwenye break kidogo ya Instagram, sema more less Instagram, more life.
Yeah.
Na umeona kwa kipindi kirefu sana amekuwa sasa hivi ashaishai sana picha na nini, yani low key fulani. Hata pia ya mwanzoni wakati ameanza uhusiano na Rotimi tulikuwa tunaona jinsi ambavyo wana share vitu wakiwa pamoja kuonesha mapenzi yao na nini, lakini sasa hivi amebadilisha lifestyle.
Mm.
Mhm.
Sasa hivi ni more life.
Yeah.
Mara mwisho by the way kuongea kuona post yake ni ya yule tapeli mjinga yule aliyetufanyia ujinga.
Yeah, yule mpuzi.
Yule mpuzi ambaye hatuwezi hata kumtaja hapa.
Hatuwezi kumpa kiki hapa.
Tuwezi mpa kiki.
Yes.
Ambaye yeye vile vile alimtapeli.
Okay.
Lakini hii malipo ni hapa hapa. Bila shaka vilio vya watu ambao huyu bwegi amewatapeli hawa watu vitalipwa.
Yeah. True.
Kabisa.
Unaona, yeye pia alilalamika Vanessa.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa post yake ambayo at least ameongea chochote. Lakini before hapo aliweka hiyo post akasema maisha zaidi, afu maisha Instagram ipungue zaidi.
Yeah.
Mm.
Unaona? So mimi nikawa nahisi kwamba pengine mwanzoni watu walikuwa wanamwambia kwamba Vanessa mnatuonesha sana, sio ni nini. Nikawa vile akasema okay, kama gundu fulani hivi watu wanaanza kuniletea kwa jinsi ambavyo naonesha maisha, alivyokuwa
Mhm. Mhm.
Mm.
anaonyesha maisha yake na Rotimi. Unahisi ameamua kufanya hivyo makusudi kusema kwamba okay guys, tunaweza kuishi maisha private na tukaendelea kupendana bila kuonesha zaidi, ama what do you think ni motive behind hiyo uamuzi?
Yote yanawezekana. Yaani hapo kuna sababu nyingi sana. Kwanza tunaona kipindi anaanza mahusiano yake na Rotimi, alikuwa akiposti sana, yani mahaba yalikuwa nje, yani unajua hakuficha yani mapenzi yao, na watu wengi walikuwa wakiona ile, kuna ambao walikuwa wanapenda, lakini kuna ambao walikuwa kama vile hawapendi kuona, mbona Vanessa unaonyesha sana, unajua wapo ambao walikuwa wanachukia, lakini watu ambao walikuwa wanapenda Vanessa walikuwa wakifurahi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na yeye ukiangalia alikuwa yuko na amani kabisa, yani kuweka mahusiano yake hadharani. Lakini ukija nyuma kidogo, Vanessa hakuwa mtu wa kushare mahusiano yake sana.
Yeah.
Yeah, yani haikuwa hivyo, lakini kwa Rotimi imekuwa ikifanyika sana. Sasa labda nahisi cha kwanza kwa sababu ameshare sana maisha, yani maisha yake ya mahusiano nini, watu wamemfahamu sana. Labda ameona sasa hivi ni wakati wa kupunguza kwanza, hebu niache, kwa sababu tayari vingi watu wameshaona, lakini huku mbele kuna haja ya kupunguza spidi, cha kwanza. Au cha pili, umesema watu kuna labda kuna watu ambao wameona kwamba mbona umezidi, umeona hii imekuwa too much sasa, umeona watu hawapendi kuona Vanessa akiwa anashare maisha yake nini, na amesema pengine au inaweza kawa kahisi wanamletea nini gundu, umeona kwamba watu wamekuwa wakizungumza sana tofauti mahusiano yake au kushare maisha yake kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Na Vanessa ni mwanamke ambaye kuna siku ulikuwa unamfanyia interview Jux kwa Chill na Sky, akasema kwamba Vanessa ni mtu ambaye labda akivaa wigi likiwa baya, alafu ikatokea shabiki mmoja
Yeah.
Akamwambia kwamba
Umetisha, sio zuri.
sio zuri, hujapendeza.
Anaweza akavua kabisa afu au inamkata kabisa ile pale comment ya shabiki na asivae tena ile wigi. Sasa pengine
I think wanawake wengi wako hivyo.
wako hivyo. Sasa pengine labda yale maoni ya watu wengi kumshambulia, bwana umezidi, umeona, mtaachana tu, unashare sana maisha yako hivi na hivi, pengine kaona zinamkata, basi hebu yaishe, funika kombe mwanaramu apite.
Yeah.
Umeona, kaona basi nipunguze hizi spidi, nifanye maisha yangu yawe private kama zamani.
Yeah. Kuna ile picha ambayo aliweka Vanessa kusema kwamba maisha zaidi kuliko Instagram. Rotimi alicomment akisema so beautiful.
Yeah.
Na hizi post ule bwege pia alikuwa anasema nani amemchokoza baby na nini.
Yeah.
Kwa hiyo behind the scene kwamba mapenzi yao yanazidi kukolea zaidi. Lakini nadhani wamesema okay baby, hebu tuwapoteze kidogo, hawafikiri labda sisi tunaishi kwa ajili yao na nini nini, unaona.
Yeah.
Yeah.
Hebu tu chill kidogo, unaona. Na ndio hivyo wapostiane sana kama zamani.
Ukiacha sababu ya kwamba Vanessa amekuwa ni mtu ambaye anashindwa kuhandle pressure za mitandaoni, kwamba akitukanwa, akifanywaje, akizungumzwa vibaya na nini, anavichukua in a serious way, kwa maana kwamba anavibeba vinakuwa vinamuumiza.
Yeah.
Ashakiri sana hizo kwenye interview nini.
Yeah.
Nadhani pengine ameangalia kutokana na experience ya mahusiano mengine ambayo ameyashuhudia yalikuwepo ya mastaa ambao walikuwa yanadamshi sana huku mtandaoni, kuzungumzwa na nini, watu wana hizo kupostiana, maisha yanaendelea. Hayajadumu, hayajafika mbali sana. Kwa sababu gani? Kwamba mnavyokuwa mnaonesha sana vile, sio wote wanapenda. Kuna mwingine kaumizwa na stress zake, ataona tu akukere, akuharibie furaha yako, unaona. Na kwa namna moja ama nyingine atatafuta sababu ya kutukana, yani hivyo kutengeneza kitu ambacho kitawafanya nyinyi mkose raha ya kuwa pamoja. Na mtu kama Rotimi, of course tunafahamu yeye ni Mnigeria lakini amekaa Marekani, vitu kama hivi ni kawaida, pressure za social media kwao ni kawaida, lakini experience ya hii kubwa ambayo ameweza kuipata sasa hivi baada ya kuingia na Vanessa, matusi ambayo amekuwa akiyapokea, sijui wengine wakimkosoa pua na vitu vingine kama hivyo, nadhani ni vitu ambavyo pengine hata Vanessa anaona hii speed na kuelekea sio pazuri, kwa sababu itafika siku watu watakuja kutengeneza vitu huko, unaelewa.
Yeah.
Wakiona kuzungumza sana, wakiona haija work out, wanaweza wakatafuta namna yoyote ile. Social media haishindi chochote.
Yeah, kweli.
Unakuta imetengenezwa scandal, sijui Vanessa mara akafanya nini. Rotimi akiyaona haya tayari anaanza kutia doa mahusiano yao, kwa sababu unafahamu wanapendana sasa hivi na wamekuwa wakidhihirisha hilo. Na Rotimi juzi, I mean wiki iliyopita ametweet mwenyewe anamzungumzia sijui ukiwa na mwanamke ambaye mmeendana na nini, mambo yanakuwa yanaenda sawa na vitu vingine kama hivyo, unaona. Kwa hivyo nadhani ameamua kuachana na masuala ya mitandao, kukwepa hizi stories za huku mitandaoni, kwa sababu tumeshaona hivyo mambo yakiwa yanazungumzwa sana huku mtandaoni, hawa watu wa social media wengi sana wanafurahia matatizo ya watu.
Yeah.
Yeah.
Yani wana raha sana kusikia fulani wameachana.
Yeah.
Yani swala la nyinyi mnachekeana mna amani kwao haliko sawa, na ndio maana watatafuta kasoro yoyote ile. Sasa hivi angalia, walikuwa ukipita kwenye The Shade Room unakuta kama imepostiwa picha ya Rotimi ama Vanessa pamoja, wabongo wamejaa. Wapo wanaomkubali Vanessa, wapo wanaomkosoa Rotimi. Alafu wameambukiza, nimeona mpaka kuna juzi nilikuwa naangalia replies zile. Kuna bongo wengine wanaandika na kuchanganyia Kiswanglish kinapigwa mle ili kama uelewe Kiswahili uelewe Kiingereza. Kuna mashabiki wengine ambao hawaelewi Kiswahili ndio wanaelewa, kumbe wa jamaa wanambuli huyu jamaa na kumsema kuhusiana na pua yake na nini. Kwa na sasa, wadada sana sana wanashuka pale na wanaanza kusupport ile kitu. Kwa sababu unafahamu Rotimi baada ya kuanza kuexpose uhusiano wake na Vanessa alipataga vile vile hiyo kama shida hiyo, wadada wengi wakasema tunakublock na nini, unajua baada ya kuona kwamba yupo kwenye mahusiano. Unajua wadada wako hivyo, hawapendi kuona mwanaume ambaye wanamkubali sana anaonesha mahusiano yake alafu yuko na vibe hizo za mpenzi wake, hawapendi hivyo vitu. Wakawa na hizo comments kwamba unatukera bwana Rotimi, hatupendi, unatuumiza, unajua. So vitu vyote nadhani hata wao wenyewe wanaweza kuwa wamekaa wametafakari, umeona no, this time ni bora tuende tu mambo yetu yaweke chini ya carpet, tutaonesha kazi tu, mapenzi kidogo tu yaweke kushoto kulia, I mean kushoto, yapumzike.
Choto.
Na lingine unafahamu kwamba Vanessa yuko Marekani kama tulivyosema, na tunafahamu tulizungumza ile mwanzoni kabisa kwenye mahusiano haya tukasema Vanessa inabidi awe very smart kwa sababu kuna opportunities nyingi sana ambazo zitafunguka sasa hivi ambazo zitatokea kwake yeye kuwa tu na Rotimi. Tunaona kuna maeneo mengi ataenda. Kwa hiyo ili awe focused, hahitaji kuwa na stress kwa sababu kichwa chake kama nilivyosema ni chepesi sana kubeba haya matatizo na nini, afu mwisho siku akatoka hata kwenye reli. So ili awe smart, awe amefocus kwenye hivi vitu vyake, anahitaji kidogo time break ya social media. Nadhani break hii itakuwa na impact kubwa sana kwenye career yake na maisha yake kwa ujumla.
Yeah, like kingine Of course ana hiyo podcast yake ambayo anazungumza masuala mbalimbali yeye mwenyewe binafsi, lakini pia Deep Dive with V Money with Vanessa Mdee.
Yeah.
Bonge moja ya podcast nzuri sana. Anaelezea maisha na anahoji watu pia. Lakini muziki naona kama vile kamechukua sacrifice kidogo kwa maana ya kwamba kwa kipindi hiki amepause kidogo kufanya muziki kwa maana project mpya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa na muda mzuri zaidi na Rotimi.
Yeah.
Lakini nadhani hiyo ni sababu mojawapo kwa nini Rotimi anamuona kama she's the right woman, ni mwanamke sahihi, kwamba kama ameweza kusacrifice fanye muziki katika kipindi hiki aweze kuwa na mimi, na unaona anavyomsupport Rotimi kwenye kazi zake, ile EP yake na projects zingine, movie na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unahisi ana sacrifice zaidi ya inavyotakiwa ama vipi?
Nafikiri ni kitu sahihi kwa anachokifanya.
Yeah.
Na kumbuka kwenye interview moja alifanya akasema kwamba Rotimi amembadilisha sana, unaelewa. So hata mawazo mengine naona Rotimi atakuwa anamuongezea. Bwana, kwa level yako kwani usifanye hichi kitu, kwa sababu ana experience ya media. Amekuwa kwenye media kwa muda mrefu kidogo.
Yeah.
Hata kuja na hii podcast ni kama anarudi nyumbani, kwa sababu ni kitu ambacho alikoanzia, unaona.
Yeah, maana ndiko alikoanzia. Yeah.
Kwa hivyo podcast tunafahamu zina nguvu, so kivyo wabongo tu.
Yeah, I mean hata hichi tunachokifanya ni some kind of a podcast.
Yes. Yes, unaona. Kwa hivyo naona yeye mwenyewe ameamua kuangalia kwamba kitu gani ambacho cha haraka kinaweza kuwa na impact na hata uwezo wa kukipush kifikafika sehemu nyingine.
Yeah.
Hata ile unajua, najua sasa hivi hii podcast ya kwake atakuwa anapata mpaka mastaa wengine wakubwa sana.
Yeah.
Anakaa nao na nini, yeyote anaweza kumpata kwa sababu Rotimi yuko nyuma.
Yeyote anaweza kumpata.
Sasa kimarekani hiyo unaweza kuona kabisa it's a big thing.
Yeah.
Tofauti na pengine angeanza kupush muziki wake Marekani, sijui ni nini, ije Afrika. Afrika nafahamu ni mkubwa. Kutaka kutafuta hizo penetration kupanya Marekani kidogo ingekuwa ni struggle, kwa sababu urahisi wa yeye kutengeneza sasa hivi masuala hizo podcast na nini ni mkubwa kuliko nguvu ambayo atatumia kupush muziki. So nadhani pengine kama alivyomsifia Rotimi kwamba amekuwa ni mwanaume bora, inawezekana katika vitu ambavyo amemshauri, hebu anza na hichi, hivi vipo, muziki upo tu, utaufanya, unaelewa. Na kwangu mimi sioni kama anaua career yake, nadhani ni kitu ambacho kinazidi kumjenga zaidi.
Yeah.
Yeah.
Zaidi ya kupalilia ama zaidi ya kujipa quality za uhamida.
Na kingine unajua, mapenzi yao yalikuwa ndio yanaanza machanga, yani ndio bado ilikuwa ni mizizi.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni sahihi kutoa muda wake ili kuweza kujenga. Unajua penzi linaanza na msingi mzuri. Unajua unajenga msingi mzuri, ukuta imara. Ikishakuwa limetengemaa sasa unaweza ukaamua sasa kufanya vitu vingine. Kwa hiyo kwa Vanessa na Rotimi ilikuwa ni hatua za mwanzoni kabisa, mapenzi ndo linaanza. Na yeye mwenyewe pia nadhani lilivyokuja kipindi kile ndo linaanza kwake ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Ndio maana akaona ni muda mzuri sana wa kumpa Rotimi, unajua, kwa sababu bado hata mwaka hujamaliza. Umeona? Yeah, mwaka pia hujamaliza, bado changa changa.
Yeah. Bado penzi lao changa.
Kwa hiyo kuna haja ya kutoa muda zaidi, ni kitu kizuri.
Au sio?
Yeah, anajenga penzi lake.
Anajenga penzi lake. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na maisha ya Vanessa na Rotimi so far, ambapo sasa hivi kidogo kuna uprivacy fulani umeutengeneza, lakini pia namna ambavyo Vanessa amesacrifice mambo yake mengi sana huku nyumbani kuhakikisha anakuwa karibu na mpenzi wake Rotimi? Tupia comment yako. Frederick Bundala, Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald. Asante kwa kuwa nasi.